Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom. Napenda kufanya mwendelezo wa siku ya tano au sehemu ya tano unaozungumza kwa habari ya kazi ya utumishi, kazi ya huduma, especially katika zile huduma tano ambazo Yesu Kristo alizifanya kwa ajili ya kanisa na utendaji wa vipawa au karama za Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Lakini leo nitazungumzia sehemu moja, sehemu ya mtu aliyeitwa na Mungu, namna gani anapaswa kujitambua yeye ni nani na kitu gani alichoitiwa hapa chini ya jua, na kutambua kwamba kuna muda wa maandalizi, muda wa Mungu kumwandaa mtu, na kuna nyakati husika wa kuanza kufanya kile ambacho Mungu alichokusudia kifanyike hapa chini ya jua. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya pili kuanzia mstari wa 41 mpaka 51, baada ya Yusufu pamoja na yule aliyekuwa bikira Maria ambaye sio bikira tena, walipotoka katika sherehe, wakati wanarudi, tunaona mtoto Yesu akiwa na miaka 12 aliwachomoka na akaingia hekaluni. Aliingia hekaluni kwa lengo moja tu, kuwasikiliza Mafarisayo na Masadukayo na walimu, kusikiliza. Biblia inasema aliwauliza maswali, akataka ajibiwe. Alikuwa akijifunza kwa mambo ambayo yaliyoandikwa ndani ya Torati ya Musa na ndani ya vitabu vya manabii yaliyoandikwa kuhusiana na yeye mwenyewe. Alijifunza na kuuliza maswali, na hata waliporudi aliwaambia, kwani hamkujua yanipasa mimi kuwepo nyumbani mwa baba yangu? Lakini hawakuelewa anamaanisha nini. Na Yesu Kristo kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 17 tunaona baada ya kubatizwa mbingu ilifunguka na Mungu mwenyewe akamintroduce, akamtambulisha. Mbingu zilimtambulisha kuwa tayari kusikilizwa kwa ajili ya kazi aliyoitiwa hapa chini ya jua ya kuzipatanisha nafsi za watu, kuwatoa watu katika hali ya utumwa, hali ya dhambi, hali ya kutokuamini, hali ya laana, na kuwatangazia habari za rehema, habari za masamaha, na kuwaweka huru, kupatanisha nafsi za watu pamoja na Mungu na kuokoa nafsi zilizopotea. Lakini kwenye Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa 15 na kuendelea kule, tunaona Yesu Kristo hata alipoomba vio vya manabii, vitabu vya manabii, alifungua zile sehemu ambazo zilizoandikwa habari yake kwamba Roho ya Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia maskini habari njema na wafungwa kufunguliwa kwao. Alisoma zile habari zilizomhusu yeye, kwa maana alijielewa. Alitumia miaka 18 tokea akiwa na miaka 12, wakati amewatoroka wazazi wake, anaingia hekaluni akitaka kutafuta maarifa, information, taarifa zinazohusiana na ile kazi ya wito ya huduma ambayo alikusudiwa kufanya hapa chini ya jua. Alitumia ndani ya muda wa miaka 18. Alipofikisha miaka 30 ndio wakati alipoanza huduma na akafanya huduma ndani ya miaka mitatu na nusu. Lakini tunamwona mtu mwingine anaitwa Mtume Paulo amba Sauli. Matendo ya Mitume sura ya 9, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 26 hadi 28, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 4 hadi 12. Tunaona mara baada ya Yesu Kristo kukutana na kujifunua kwa Sauli na baada ya kupata upofu na kutoa maelekezo Anania aje kumwekea mkono kwa ajili ya kuondoa upofu aliokuwa nao ndani ya siku tatu. Wakati amepata tayari kukutana na Yesu Kristo na kujazwa Roho wa Mungu baada ya kuwekewa mkono na Anania, tunaona Mtume Paulo alikimbilia Arabia, Uarabuni, na baadaye akarudi Damascus, na baadaye tunasoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 17, 15 mpaka 19 na Wagalatia sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Mtume huyu Paulo aliweza kutoka kule Uarabuni na akarudi Damascus, na baadaye akachukuliwa na Barnaba kwenda kutambulishwa kwa mitume wengine wakina Petro na Yohana. Kumbuka kwamba watu wengi walikuwa wanamjua kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni muuaji akilitesa kanisa la Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuaminika na kupokelewa kwa haraka, mpaka Barnaba akaenda kumrecommend kwa mitume wengine, wakaweza kumjoin na wao wakaendelea kufanya kazi ya Mungu. Lakini mara baada ya kutokea na Yesu Kristo alienda Uarabuni na akarudi Damascus, na alikuwa ni mtu wa kujifungia, wa kuomba na kujifunza maandiko yaliyoandikwa na manabii pamoja na Torati ya Musa ndani ya miaka mitatu, na baadaye ndipo Barnaba alikuja kumintroduce kwa mitume wengine. Kwa hiyo kuna muda wa maandalizi, kuna nyakati fasaha ambazo Mungu alikusudia Mtume Paulo atumike na watu fasaha, mpaka kuja kukutana na kina Tito na kina Apollo na kina Timotheo. Ilikuwa ni ndani ya nyakati na majira ya Mungu aliyo yakusudia, na mpaka wakakamilisha yote ambayo yaliyofanyika tunayosoma katika nyaraka na vitabu. Tunamwona mtu mwingine, Mfalme Daudi. Mfalme Daudi kuna Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 4, tunaona ndio wakati ambapo Mfalme Daudi anaanza kutawala nchi ya Israeli, na tunaona miaka 15 nyuma alitawala akiwa na miaka 30. Miaka 15 nyuma tunamwona Nabii Samueli akimpaka mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli, lakini alichukua muda wa miaka 15, ulikuwa ni muda wa maandalizi ya kuwa yeye mfalme. Alikutana na changamoto nyingi, alikutana na vita nyingi, alikuwa anapata uzoefu atapokuwa mfalme, namna gani ya kupigana vita, namna gani ya kutetea taifa la Israeli, wana wa Mungu. Pia aliweza kukaa chini ya mentorship ya Mfalme Sauli aliyemtangulia, kujifunza kuingia na kutoka na utendaji akiwa ikulu kule palace, ambapo wafalme wanaishi. Kwa hiyo muda wote miaka 15 ilikuwa ni muda wake wa kujifunza na kupata uzoefu wa kutosha namna gani ya kuja kutawala akishakuwa na miaka 30. Tunajua kwamba Mfalme Daudi alitawala akiwa na miaka kwa muda wa miaka 40, miaka 7 na miezi 6 alitawala kule Yuda, na miaka 33 alitawala Yerusalem. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Musa. Musa assignment aliyopewa ni kuwatoa wana wa Israeli kule Misri, utumwani Misri, na kuwapeleka nchi ya ahadi Kanaani, nchi ya uhuru, nchi ya maziwa na asali. Lakini Musa huyu alizaliwa, yeye aliyekuwa ni Myahudi, lakini alizaliwa na akapewa haki sawa akiwa nyumbani mwa Farao kama kijana, kama ni mtoto wa binti wa Farao. Lakini Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 hadi 28 anasema Musa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao na kupokea zile haki za nyumba ya kifalme na zile raha. Alikataa kuchagua raha za dhambi na anasa katika nyumba ya Farao, akachagua kuteswa pamoja na Wayahudi wenzake, na alitumika kuwatetea Wayahudi wenzake walikuwa kule Misri. Kuna wakati Myahudi mmoja alikuwa anateswa na Wamisri, lakini tunamwona Musa aliweza kumuua yule Misri kwa sababu tu ya mapenzi ya ndugu yake Myahudi, na baadaye akakimbia. Mungu aliangalia ule uaminifu na moyo wake na utulivu wake wa kuchunga kondoo, kuchunga mbuzi, kulinda kundi, na ule uaminifu wa kutetea Myahudi mwenzake, akajua huyu naweza nikamtumia kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli utumwani kule Misri. Na alimtumia kwa sababu alikuwa anajua mazingira ya Misri, mara yake alikuwa kule, alijua taratibu na desturi ya Misri, alijua utawala wa Farao namna ulivyokuwa. Alijitambua yeye ni Myahudi na ilikuwa ni rahisi sana Mungu kumtumia kuokoa ndugu zake. Kwa hiyo alianza kutumika akiwa na miaka 40 ili kufanikisha ile assignment Mungu aliyompa kule Misri. Na jambo kubwa nataka tumalizie ni kwamba nguvu ya ukamilifu wa wito au maono ambao Mungu anaweka ndani ya mtu inatokana na mtu kujitambua. Cha kwanza, ajitambue ni nani. Mbili, awe tayari, awe na utayari wa kwenda, wa kufanya, na lazima atake kuambatana na Mungu kama Musa alivyotaka kuambatana na Roho wa Mungu kokote kule ambapo alikuwa anaenda. Na hata Yesu Kristo pia hakufanya lolote ile pasipo kusikia wala pasipo kuona, pasipo kuelekezwa na Baba yake wa mbinguni. Na tunaona kwamba kuelewa kile ambacho ulichoitiwa lazima kuwe na neno la upatanisho, likuwe na neno, nguvu ya ule wito ambao Mungu alioachilia ndani yako. Ndio ni nguvu yetu sisi ya kazi ya utumishi au kazi ya uangalizi wa divine assignment ambao Mungu ametupa kupatanisha nafsi za watu na kuwafanya kuwa watu wanafunzi. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 anasema, na tujitunze na zile nafsi ambazo Roho Mtakatifu ametuweka mbele yao, ambazo nafsi hizo zimenunuliwa kwa agano la damu ya Yesu Kristo, na tujitunze nazo hizo nafsi, kwa maana zimenunuliwa na uhai wa Yesu Kristo, na Roho wa Mungu ametuweka sisi kama waangalizi. Kwa hiyo sisi ambao tumewekwa kama waangalizi, kuna neno la upatanisho, kuna neno la huduma, kuna nguvu ambayo ni siri ya utendaji Hata tunapokuwa tumechoka, tumekata tamaa, tunapata vikwazo, lile neno la upatanisho ambao Mungu anaweka ndani yetu, lile neno la huduma, ndio neno ambalo linasababisha sisi tuweze kusonga mbele na kukamilisha kile Mungu alichotuitia hapa chini ya jua. Anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19 mpaka 20 kwamba Mungu ameweka neno la upatanisho ndani yetu, ametupa huduma ya upatanisho ndani yetu, kupatanisha kile kilichopotea. Hiyo ndiyo assignment kubwa ambayo Mungu ametupa chini ya jua. Lakini wakati gani wa kufanya hiyo kazi ya upatanisho? Nini tutakufanya? Gharama za kulipa, gharama za kuandaliwa, muda wa kuanza, utimilifu wake, utendaji wake, lazima tupate maelekezo ya Mungu na Roho Mtakatifu atuongoze. Wako walioitwa kama waangalizi kusimama kuongoza kundi mbele, na wako walioitwa kama wa sehemu ya usaidizi wa waangalizi kuambatana na wale walioitiwa wito mkubwa, kama vile Musa alivyoitwa akapewa Harun pamoja na Huri na Mariam nabii. Vile vile wako watu ambao wanapewa kuambatana, kujiattach na watu ambao wamepewa kazi ya wito mkuu ya kufanya hapa chini ya jua. Yohana Mbatizaji alipewa kuandaa njia, kuhubiri habari ya toba, mioyo ya watu kumgeukia Baba na mioyo ya Baba kumgeukia watu. Samson alipewa kwa ajili ya kuwaua, kuteketeza kizazi cha Wafilisti. Yesu Kristo amekuja kupatanisha nafsi za watu waliokuwa mbali na Mungu wawe karibu na Mungu, na ameweka hiyo huduma ya upatanisho ndani yetu, mimi na wewe tunamwamini Yesu Kristo na kazi ya msalaba, kazi kamilifu ya kidhabihu. Ndiyo assignment Mungu aliyotupa. Lakini wako waliopewa kama ni waangalizi, wamepewa neno la upatanisho, maelekezo ya kuwa waangalizi, kuchunga kundi, kulisha kundi, kulisimamia kundi na kuhakikisha linaona ufalme wa Mungu na linaona uzima wa milele. Assignment ya Musa ilikuwa ni kuwatoa katika nchi ya Misri utumwani, kuwapeleka nchi ya ahadi ya Kanaani. Ya kuwa hakuweza kufika mwisho baada ya kuwa na moyo mgumu, basi Yoshua alimalizia kuwapeleka nchi ya Kanaani. Kwa hiyo kila mtu amepewa assignment fulani ya kufanya hapa chini ya jua. Lazima ujue assignment uliopewa, lazima ujue muda wa maandalizi, lazima ujue neno uliopewa, namna ya utimilifu wa neno, nyakati na majira ya kuanza hiyo assignment na utimilifu wa hiyo assignment hapa chini ya jua. Wakati ujao, sehemu ya 6, tutaendelea na swali ambalo watu wanaojiuliza hivi leo sana kwamba je, nikiwa kama mtumishi wa Mungu, kama mpakwa mafuta, kama mtu niliyoitwa kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu, je, ni lazima kusoma shule ya Biblia? Ni lazima kusoma theolojia? Tutaangalia next time. Mungu awabariki sana, mimi nawapenda sana. Majina yangu naitwa Apostle Dr. Wilson Massawe. Shalom. God bless you.